Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Mkuu, kama nilivyotangulia kukwambia, Bwana Uledi ni rafiki yangu mkubwa sana. Tumeshibana kwenye shughuli zetu mbalimbali. Ni kijana anayejituma, ana nidhamu, lakini mambo yake hayaendi. Hivyo ameomba kujiunga na chama chetu. Nimemleta kwako mkuu.
No.
Nakuomba mkuu.
Anataka utajiri,
Ndiyo mkuu.
anataka mambo yake yaende mbali.
Sana mkuu.
Sawa sawa, basi kwa kupitia kwako wewe sina shida hilo, ila anipe muda, alafu majibu yote nitakupa wewe, utamrudishia.
Sawa mkuu.
Kijana,
Naam, naam.
nimekusikia kilio chako, nimesikia manung'uniko yako, majibu yako yote nitampa mzee. Kama yatakubalika na tukakupokea kwenye chama chetu, utafanikiwa mambo yako. Nipe muda, utapata majibu kupitia mzee.
Nitashukuru sana. Natamani na mimi pia niishi maisha mazuri ya kitajiri, na mimi nionekane kwenye watu. Maisha sasa, ukiwa maskini unadharaulika sana. Naomba mnisaidie na mimi pia niwe tajiri.
Nimesema fanya subira, mambo yote yatakuwa sawa. Hivyo vitu vidogo sana kwangu.
Sawa, nitashukuru sana.
Mganga, nimekuja hapa, naomba unisaidie.
Ndiyo mie mganga mkuu. Okay. Shida kama hivi, usitetemeke, ongea lili lili, yani ongea kabisa. What happened?
Amna.
Ah, okay.
Kama na jini vizuri.
Usitetemeke, mimi ndo mganga mkuu, mtaalamu halisi sketi na blauzi. Sawa eh? Mwaga hadharani.
Naomba unisaidie kitu kimoja.
Okay.
Na mwanaume nampenda sana,
Hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya mdomo mara moja, fanya hivi kidogo tu. Fanya hivi kidogo tu. Jini alikudandia. Ehe.
na mwanaume wa mtu nampenda sana. Nataka anipende mimi, anigande mimi, aning'ang'anie, yani anigande kama ruba.
Mume wa mtu huyo.
Kila nitakachomwambia anisikilize, amsahau mke wake kabisa.
Mume wa mtu huyo.
Ndio.
Anisikilize mimi, anipende mimi tu, asitamani mwanamke wake tena, na ikiwezekana ampe taraka.
Mume wa mtu huyo. Mume wa mtu huyo.
Mume wa mtu nampenda sana sana, zaidi ya sana. Naombeni mnisaidie,
Mimi nadhani umsaidie kwa sababu wahenga wenyewe wanakuambia hata uwe na mbio vipi huwezi ukafukuza shida. Umenielewa eh? Huyu kijana huyu msaidie sana.
Okay, no problem.
Naam. Naam.
Hivi hivi uogopi?
siogopi.
Okay.
Bwana msaidie tu huyu.
Haina shida.
Huyu amekuja kwako msaidie ili mambo mengine yaendelee. Huko kwengine unaenda mbali huko.
Basi hilo sijali. No problem. Tutalitengeneza na mume wa mtu atakuganda kama luba.
Naam.
Shukuru sana,
Kudadadeki. Yeah. Bebe nangu angu.
Mimi yani hapa jambo hilo limeisha. Kuna mwenzako alikuja hapa matatizo kama yake ndo nimemwambia kamfunga bwana yake yuko Amerika. Wewe sembuse bwana yako yuko hapo. Huyo anatulizwa tu huyo. Anatibiwa vizuri mitishamba yani anakaa mwikile yani wewe mwenyewe uamini kwenye kichwa chako. Mfanyie tiba bwana.
asanteni, naombeni mnisaidie.
Mfanyie tiba.
Basi usijali. What your name?
Oho, da bwana.
What your name? Maana hapa sio mganga magumashi.
Yeah.
Hapa kila lugha inapanda ujue.
Sawa.
What your name?
My name is Veronica.
Veronica.
Yeah.
Okay, Veronica, where stay? Veronica, where stay? Unaishi wapi?
Anakuuliza yani unaishi wapi?
Yeah. Bebe nangu Mbagala eh?
Ah, naishi Mbagala. Yeah.
Na ndio maana una Mbagala Mbagala unatafuta mume wa mtu, si ndio?
Ndio.
Basi mume wa mtu umepata, isipokuwa sasa gharama yake ulete pembe la mbuzi.
Eh.
So hela tena.
Hela kazi gani dunia hii? Dunia hela ishaishaga ile.
Nini bwana?
Kwanza alete pembe la mbuzi tumfanyie kazi. Mambo yakiwa sawa ndo ataleta sasa hela. Kwanza mfanyie mambo yawe sawa.
Sawa.
Usiwe na haraka bwana mdogo, kazi ngumu hii.
Sawa.
Yeah.
Naelewa.
Bebe nangu umenisoma mama eh?
Sawa, nimekuelewa. Hilo la mbuzi.
Ulete pembe la nini? Ila na stakabadhi kidogo uache. What is the meaning stakabadhi? Yani kitega uchumi.
Hela yani hela.
Kitega uchumi kidogo kiache.
Yani mimi nadhani hela ndo mbele.
Sawa, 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 sawa.
Kitega uchumi yani stakabadhi hiyo.
Naam.
Nitaacha.
Yeah, sisi professional bwana. Sasa mama, tatizo lako limeisha kwa sababu wewe una shetani la nini lile?
Shetani tunasema maaba.
Una shetani la mahaba.
Maaba.
Halafu tena ana shetani la boka boka bweza kwa yago.
Asa, mtanisaidiaje ili hilo shetani la mahaba liweze kuondoka kwenye mwili wangu?
Ndio. Wewe si unataka bwana?
Wewe unataka mume na mume wa mtu unataka bwana haliwezi kuondoka.
Wewe unataka bwana.
Lile tulikandamiza liendelee kuwepo shetani mahaba ili uweze kupenda zaidi. Unaona bwana, na mwingine na mwingine tena wenye mihela yao.
Sawa.
Wewe unataka maisha yaende sawa?
Sawa.
Yeah, wewe nangu lemba kabiti shombi sasa no problem. Sisi tutakupa maisha. Kwanza lete stakabadhi kidogo. Lete hela. Bibi mama.
Yaani wewe maaba anatengenezwa. Yaani wewe maaba anatengenezwa sasa ndo anakuwa mvuto wa huyo mwanaume wako.
Jiangalie maisha haya.
Watu wanapendwa na wazungu wanatoka hapa hapa.
Mama, changamsha mkono kama unavyochangamshaga kule.
Nishike mimi wewe unashika wewe.
Kwanza inapitia kwa mganga mkuu. Ikitoka kwa mganga mkuu, hela hesabiwi.
Wewe ulisema unataka pembe.
Kinachotoka huko ndio hela hesabiwi sawa. Kuhesabu hela vibaya kwa mganga, unachotoka milioni 8 20 ndio hivyo sawa. Bwana katoa hela sawa.
Sawa.
Sasa kama katoa hela kawaida yetu, hii hela inabidi yabaki na mganga mkuu kwa ajili ya kuhifadhi zaidi.
Sawa. Mimi na yeye basi tunaonana tutajua.
Kwa sababu hela haijahesabiwa hii.
Ni kweli nimeelewa.
Haya. Kwa kawaida hela inakaa Benki Kuu ya Taifa.
Nimeelewa. Maana uliagiza pembe.
Ndio maana hii inakaa Benki Kuu ya Taifa.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Hela ngumu.
Kingine ambacho hatujasahau, ukitoka hapa usiangalie mtu wala usiangalie magari.
Alafu mawazo yawe mengi, mawazo yawe mengi barabarani, sawa?
Sawa.
Usijiachie
Kwamba nisiangalie mtu.
mtu wala magari.
Tu wala magari.
Alafu mawazo yawe mengi, unawazawaza muda wote, sawa? Unamwaza wewe mume wa mtu, sawa? Let's go.
Ah, sawa.
Na hata ukila leo usiende chooni mpaka kesho mtondogoo.
Sawa, sawa, sawa.
Go iti. Go iti.
Go ite.
Yani endi akali sijui ndo sielewi. Okay.
Sawa.
Mwanangu. Bwana hii kazi bwana hii.
Bwana, kwanza kabisa kwanza nigee changu, baada ya kunigea changu, alafu baada ya hapo mimi naiona hii kazi mjomba sio nzuri.
Sasa mimi changu sikupi, mimi nitakupa kambale. Mimi nabaki na changu doa, uchukua hiyo kambale.
Kwa hiyo unanizungumza kwenye hela.
Wewe sema tugawane kilichopo.
Tugawane kilichopo, alafu hii kazi mjomba sio nzuri, umeelewa? Hakuna mganga mfupi duniani, tutakuja kupigwa mimi nakwambia. Umenielewa sijui?
Kwa nataka tujiuzuru.
Mimi nigee hiyo nani hiyo hela nimeiona kabisa hizo 20, kwa hiyo 10 10.
Ngoja wewe, mtoto agawani sawa na baba yake, wewe na wazimu.
Mimi nigee hela bwana, mimi ndo na mvuto hapa, nimekaa mimi ndo na walimu angalau kidogo. Mimi na walimu angalau kidogo, nigee hela yangu bwana.
Mvuto gani? Mvuto wewe mosi kama mtabunduku na mvuto gani?
Kila siku nazidi wewe kwenye mapato bwana.
Sikiliza, sikiliza.
Nigee hela yangu bwana.
Wewe unaongea sana na wewe.
Mjomba, nigee hela yangu bwana.
Yeye ni hata kukuzungumza usinifanye chochote.
Nigee hela yangu, sije tukagombana tukajaza, nigee hela yangu bwana. Umenielewa? Nigee hela yangu bwana. Nigee hata mie hiyo 20 kwa 20.
Unajua
Ile nani?
kwa vile unapenda hela shika 2000.
Mimi sitaki hela, nigee hela yangu.
Hii tunafanya mpango wa nani?
Nini mimi nimetafsiri, nigee hela yangu bwana.
Hata mtoto unataka hela nyingi na mtoto unataka. Hapo kuna dadeki zako wewe.
Nigee hela. Nigee hela.
Nitakususia zote hizi.
Nigee hela yangu sasa.
Ah, shika.
Kazi 4,000.
Shika na ya. Inatosha hiyo. Unataka kuangua kilio kama hivi.
Hata ya bajaji ya kurudi nyumbani haitoshi na gari. Fanya wewe kazi, alafu tuone wewe unafanya idea gani. Ongeza basi 5 tafadhali nakupita.
Umesema hii hapa kazi haitufai.
Mimi nakupenda bure wewe, nigee wewe.
Sawa, hata mimi pia nakupenda bure. Ngoja ngoja umetoa watu hii kazi kwamba inoma hii haifai ya uganga uganga inakuwa dunia tukaota usiku kila siku tufanye kazi ipi?
Huyo atoe.
Maana hii kazi ngumu hii. Unaenda unaota unayokoroga.
Hatuna jibu.
Yeah, ubebe langu. Ubebe.
Nimeridhika.
Mzee kwanza. Tulia, usiogope. Nasema usiogope.
Sawa sawa.
Usiogope, nimekwambia usiogope. Unaogopa nini? Sema kama mwanamume. Unaogopa nini?
Baada ya kukaa na kutafakari, tumepata jibu kwamba tumekupokea katika chama chetu. Karibu sana. Shida zako zote utatekelezewa. Ila leo nakuvalisha pete hii. Hii pete ndio itakikupa wewe utajiri na mambo yako yote yakaenda sawa. Ila pete hii ina masharti. Kwanza, usiende nazo kwenye kumbi za kinywaji chochote cha pombe. Lakini la pili, unapotaka kufanya tendo la ndoa, uhakikishe yule mwanamke anakuwa wa ndoa, na kama sio wa ndoa unaivua hii pete, unaificha kabisa, hairuhusiwi. Ila jingine la mwisho, hii pete inahitaji damu.
Damu?
Ndio.
Sawa, niko tayari.
Sio damu ya kuku au mbuzi au ng'ombe, inatakiwa damu ya mtu.
Ndio kafara lenyewe. Na ulishakubali.
Mtu.
Na ulishakubali.
Na unakokwenda nako unataka utoe kafara kupitia pete hii.
Magige.
Na ulishakubali.
Lakini
Ulishakubali na umeingia mpaka hapa. Unanielewa?
Sawa.
Endelea.
Hii ukitaka kuongea na mimi basi unaongea hapa juu ya hii pete, unaongea nayo, mimi utanipata. Ila mimi siitwi ovyo. Ukiona naitwa kwa dharura, lakini ongea na hii pete. Ukitaka pesa, nilishakwambia kwenye kile chumba kisicholala mtu yoyote wala kuingia mtu yoyote. Ingia mle ndani, ongea na hii pete, unapata pesa. Sawa sawa? Sawa sawa? Haya, leta nikuvalishe.
Sawa mkuu.
Nyosha mkono wako wa kushoto, kidole cha mwisho kabisa cha kushoto cha pili yake. Nakitaka.
Hiki hapa. Hiki mkono huu hapa. Huu hapa.
Nyosha kidole.
Sogeza pele.
Kazi kwako. Nafikiri tumeshaelewana.
Sawa mkuu. Ninaahidi kutekeleza yote ambayo umenielekeza.
Na kuomba usibadilishe masharti hayo nilokuambia. Ukibadilisha tabu kwako, tabu kwetu. Sawa sawa?
Sawa mkuu.
Nakutakia safari njema.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Yaani siamini kumiliki nyumba kubwa kama hii kwangu ilikuwa ni ndoto, lakini leo imewezekana. Haya ndio maisha ambayo nilikuwa natamani kuishi. Magige rafiki yangu, umenisaidia sana. Bila wewe haya maisha ningekuwa nayaota kila siku. Sasa na mimi leo naonekana watu kwenye watu. Nilikuwa nadharaulika sana.
Maisha matamu sana. Haya ndo maisha sasa ya kuishi ULEDI. Yeah. Ngoja nijaribu kumuita rafiki yangu.
Ah, niambie ULEDI.
Gigi boy.
Naona maisha eh? Maisha matamu.
Haya ndo maisha sasa.
Haya ndio maisha. No, unatulia, unakula vitu vyako.
Napata kinywaji.
Haya ndio maisha ULEDI. Haya ndio maisha.
Sasa subiri kidogo.
Yeah.
Sekunde nikupatie bonge la surprise.
Moja tu. Surprise.
Surprise.
Woo!
Gigi boy.
Cheki kitu.
Pata kinywaji.
Asante sana.
Enjoy. Enjoy maisha.
Asante sana. Cheers. ULEDI.
Haya ndio maisha ambayo nilikuwa nahitaji.
Lakini kumbuka kwenye masharti.
Pesa tunazo. Kwa nini tupate tabu? Siku moja moja kula bata.
Masharti kaka, masharti. Kwa sababu hata kama hawatuoni wale wakuu, ila sema leo umekuja na nia moja ya kushukuru.
Wanatuona
Lile neno la shukrani wao ndio wamelipokea. Ile kwamba bwana nimekuita kukushukuru. Hilo wamelipokea na hilo wametoa hivi vitu vidogo.
Kunywa bia Magige.
Acha tunywe na tunakunywa kwa sababu tumekuja kupongezana. Hili nadhani hata wakuu wetu wanaliona tunapongezana.
Yeah. Yeah.
Ila kama tunaweka ratiba vizuri, Dubai tunaruka. Tena tukitoka Dubai kaka, kule tunakwenda tunayaweka makeke, tukitoka huko tunatua Egypt. Tunaingia Egypt, Misri. Pale tunaweka tunakaa mji mmoja unaitwa Giza huko mapiramidi yale pale. Kula bata tu.
Tunakodi ndege ya pekee yetu ya wawili tu.
Kaka, kwanza sisi hatutumii ndege. Tunafanya hapa tu.
Hapa tu.
Hapa tu.
Hapa tu.
Hapa tu.
Magige.
Hapa tu.
Hapa tu.
Hapa tu.
Unasema?
Hapa tu.
Kila kitu?
Kuwa makini.
Sawa.
Kuwa makini.
Sawa.
Kuwa makini.
Sasa kuna jambo ambalo hapa inaniumiza kichwa. Nahitaji kuwa tajiri. Niwe na mali, nyumba, magari, viwanda zaidi ya hapa nilipo. Lakini sasa ili nipate mali zaidi ya hizi ambazo ninazo, lazima nitoe kafara ya damu. Sasa na damu ambayo inatakiwa na binadamu, sijui nitamtoa nani, na sijui kama nitakuwa na ujasiri wa kutoa kafara tena.
Kaka, nikwambie kitu. Utakaposubutu kutoa kafara la damu ya mtu, unaona hapa nyumba yako kutoka pale getini, utapanga gari kama mikate mpaka mwisho kule. Utazungusha, utatafungua yani, sababu utakosa pa kupaki magari.
We.
Mimi zile gari sita, si unaziona pale? Mimi mwenyewe ndio sitaki magari, utayaweka wapi? Nilichukua eneo dogo. Kaka, kafara ya damu ya mtu, mtu wako wa karibu. Maisha haya wewe ulipigika sana. Wamekusaidia nini waliokuwepo? Mweke.
Sawa, imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Cheers!
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Janga.
Poa tu mume wangu. Oh.
Yaani wewe kwenda kuchukua maji tu hapa sehemu fupi unachelewa muda wote mpaka sasa hivi.
Nimekutana.
Wewe ufahamu kama mimi nawahi kazino.
Hamna mume wangu, nimekutana na sheme na wifi pale.
Sasa ulikutana na wifi yako yeye anataka nini?
Ah, bwana nielezea kuhusu shemeji Mtanga.
Yeye alikuwa anakuelezea nini? Mbona unanifanyia hivi jamano?
Kwa nini mume wangu?
Ah, mimi nakwambia kila siku kawaida yangu mimi lazima kutoka mapema kama mimi mapema mimi nawahi kazino. Umeendi bombani umejichelewesha kusudo. Umekaa muda mrefu, umejichelewesha.
Hamna mume wangu, sio hivyo. Nimekutana na mke Mtanga hapo.
Wana shida gani?
Kwa samani mume wangu. Kwa nini na shemeji Mtanga na matatizo yote au ugomvi wote?
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida.
Sasa nimekutana hapo na mkewe anapotoka kisimani kuchota maji. Ananiambia hivi maisha ya kwao ni magumu na shemeji sasa hivi hana kazi, mumewe kula ya shida.
Maisha magumu.
Kula yao ya shida.
Yaani ina maana wamepigiko.
Ndio mume wangu.
Wamepigiko.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.